Watoto wa Sunday School, ningependa kuwasalimia asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Salamu ya Sunday School, mlee mtoto katika Yesu. Tena, mlee mtoto katika Yesu. Vizuri sana. Ningependa tujijulishe mambo kidogo kuhusu corona ambayo inaendelea, jinsi tunavyoweza kujikinga. Jambo la kwanza, tuoshe mikono au tusanitize. Jambo la pili, to keep social distance. Jambo la tatu, kaa nyumbani. Jambo la tatu, kaa nyumbani. Vizuri sana. Na jambo la nne na muhimu sana ni tuombe. Tuombe. Kila mtoto anataka kurudi Sunday school, tucheze Sunday school vile tulikuwa tunacheza, tuimbe, tusalimiwe na walimu wetu, na tusipoomba janga hili halitaisha. Watoto, tuombe, tuombe sana. Ningependa kabla tuingie katika mafunzo yetu ya siku ya leo, ningependa kwanza tuombe. Tuombeni. Mungu wetu na Baba yetu, tuna wingi wa shukurani asubuhi ya leo. Umekuwa pamoja nasi Mungu ishiye milele wikini, na tunaomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi Mungu ishiye milele. Tusamee makosa yetu, maana sisi ni watoto wadogo na huwa tunakosa. Tusamee Mungu ishiye milele. Asante Mungu ishiye milele kwa neno lako. Tuendapo kulisikia, tunaomba ili ukaweze kutufunza Mungu ishiye milele. Kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, na nitasoma Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nifanye nini? Niambie, kuna kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, nayo yalivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa yeye vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia ukayatumie wewe na watoto wako. Hilo ndilo neno la Mungu. Amen. Siku ya leo ningependa tujifunze vile Mungu hujali watu, vile Mungu alijali mama na watoto wake wawili. Huyu ni mama ambaye hakuwa na kitu chochote, na mtumishi wa Mungu Elisha ni yeye alitumwa. Alitumwa vipi? Alisikia kilio cha watu, kilio cha mama kutoka kwa watu, na akauliza, mama, nikufanyie nini? Una nini nyumbani? Na huyu mjakazi, huyu mama juu alikuwa tuna watoto wawili, hawakuwa na kitu cha kula, hawakuwa na kitu chochote. Kwa hivyo huyu mama akasema, sina kitu chochote ila tu chupa ya mafuta. Hebu imagine huko nyumbani, Mom hana pesa, daddy hana pesa, hakuna kitu ya kukula, ile kitu iko ni mafuta. Nikuulize, huko nyumbani utakula mafuta peke yake na ushibe? Hata huwezi kula. Kwa Kwa hivyo huyu mama hakuwa na chochote ila tu chupa ya mafuta. Na mtumishi wa Mungu Elisha akatumwa, akauliza huyu mama ana nini? Mama alipomjibu hana chochote ila chupa tu ya mafuta, huyu mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda kwa majirani ukaombe vichupa, ukaombe jerrycans, Ukaombe chochote ambacho kinaweza wekwa mafuta. Na ndivyo hivyo mama alifanya. Mama akatoka na wanawe, ndio kwa jirani, jirani wa kwanza, kong, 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 nisaidie na chupa, akapewa. Akatoka wa pili, kong, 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 nisaidie chupa, akapewa. Akazunguka akazunguka, akatafuta chupa ambazo zingeweza kuingia mafuta mengi. Na ndipo huyu mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda ingia kwa nyumba yako, ingia nyumbani, jifungie hapo wewe na wanawe, wewe na wana wako wawili, jifungieni hapo, kisha mtaona muujiza wa Mungu. Na muujiza ukaanza kutendeka. Walipoingia walijifungia wakiwa watatu. Na mama akaanza akaambia kijana wa kwanza, niletee chupa. Akaleta chupa, akaanza kumimina mimina mimina, chupa ikajaa, anaweka kando. Chupa ikijaa, anaweka kando. Mama chupa ikijaa, anaweka kando. Vijana kazi ni kuleta tu chupa, kuleta chupa, kuleta chupa. Kisha chupa ya mwisho ndio hii. Mama akaweka mafuta ikajaa. Akaita wanawe, akawauliza, akawaambia, nileteeni, nipeeni chupa, leteni chupa, chombo kingine ili nikaweze kuweka haya mafuta. Mwanawe akajibu akasema, hakuna tena chombo. Alipomjibu hivyo, yale mafuta yakakatika, yakaacha kumiminika kutoka mahali yalipokuwa yanatoka. Na alipoacha, mama akatoka, akarudi tena kwa yule mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia, alimjibu hivi. Alipomwambia mafuta yameisha, Elisha alimjibu akamwambia, enenda ukayauze mafuta hayo, ulipe madeni, na yale ambayo yatasalia, yale ambayo yatabaki, uyatumie wewe na watoto wako. Hapa Mungu anatuonyesha nini? Mungu hapa anatuonyesha kuwa huwa anajali watu wake. Unaweza kuwa huna school fees ya kurudi shule Septemba watoto wakifungua shule, lakini Mungu ambaye huona, Mungu ambaye husikia, atatenda. Atakupatia hiyo school fees, atakununulia, atapatia dadi ama mami pesa ya kukununulia kiatu, labda hukuwa na kiatu ya kuenda shule, atakununulia vitabu. Lakini hii yote ni tukimtumainia Mungu. When we trust in God, hayatatendeka bila kutrust God, hayatatendeka bila kuomba, hayatatendeka bila kuamini kuwa huyu Mungu anatenda. Na huyu mama aliamini, na ndipo mtumishi wa Mungu alipomwambia ingia kwa nyumba, jifungie, kisha mafuta yakaanza kumwagika. Haingekuwa hiyo imani yake, haingetendeka, haingetendeka. Ndipo watoto wa Sunday school na waomba, let's trust in God. Wacha tuamini kuwa Mungu anatenda. Na kwa hayo ningependa tujifunze memory verse yetu kutoka kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 19. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19, ambaye inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Nitarudia tena. Nitarudia tena. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Nataka tujifunze sisi wote, tuseme sisi wote, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji Kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Chochote ambacho unahitaji, kumbuka Wafilipi 4 mstari wa 19, na kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake lazima atatubariki nao. Mungu akaweze kututendea mema, na ningeomba tuombe ili Mungu akaweze kutenda. Tuombeni. Asante Mungu kwa neno lako ambalo tumesikia. Tumejua kuwa tukikuamini utatutendea. Chochote ambacho tunahitaji tukuombe utatutendea. Na tunaomba ili ukaweze kusikia maombi yetu siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Watoto wa Sunday school, ningependa wakati huu tutoe sadaka zetu. Omba mzazi sadaka, unaweza tuma kwa paybill number ambayo ni 830578. Nitarudia 830578. Hiyo ndio paybill namba yetu. Au kama huwezi ama unaweza omba sadaka upeleke kwa Mama Jennifer, Jennifer Mutua's shop pale kwa Mama Sara. Naamini kila mtu anajua Sara na duka yao pia. Kama huwezi, kama paybill haitatumika, chukua sadaka yako peleka pale kwa duka ya Mama Sara na Mungu aweze kukubariki. Amen.